Ya, tuko na Efron Star Move kutoka Mwanza, mdau wetu wa ukweli sana kama kawaida, na akituletea katika sehemu yetu ya tatu, muuzaji wa movie na season zote na single movie kali ndani ya Tanzania. Unaweza kujipatia picha za Kihindi, Kinigeria, Kizungu, Kichina na nyingine nyingi bila wasiwasi wote. Ni mkali wa Mwanza bila wasiwasi, Korea, Kifilipino na kadhalika. Lakini niko na Dr. Kibopile, mdau wangu wa nguvu sana kutoka katika jiji la Mbeya na hospitali yake ya Ipinga Dispensary. Kumbuka tunapatikana Mwanza Uru Dampo, stendi ya ice zinazoenda Igoma, jengo limeandikwa Zanzibar, pale majengo ya katikati ndiko unakoweza kupata huduma zetu pasi na shaka. Lakini niko na Alichoma kutoka Itaba Gumba, mwanangu ukweli sana bila shaka yote. Haya, unaweza ukapiga simu kwa namba hizo simu, lakini usije ukasahau Joseph Tarimo, pia mdau wangu kutoka Mo City. Naam, sambamba kabisa na Sam wa ukweli, Sam Video Library, bila kumsahau Sam the Great kutoka kule pande za Nyarugusu. Wadau wangu wa nguvu wanaonipa support, kwani hizi picha sasa hivi wanasema wameziweka kapuni, lakini mimi naamini kwa nguvu za Mungu zitatoboa siku moja. Niko na Dr. Kibopile, bila wasiwasi mambo yataenda vizuri, pasi na shaka, ananiweka mjini kiukweli bila wasiwasi wote. Twende sawa na ngoma hii hapa, sehemu ya tatu, Water of Peace, maji ya amani. Inakuwaje mambo hayo?
Asa shekere mwendo wa kandanda ndani ya nangwanda sanisogeze leta msambwanda nikazie nganganga.
Basi mfalme kapelekewa taarifa ya mambo yalikuwa yametokea.
It's not heard of.
Anasema wazee wakaleta taarifa zao, miungu imekuwa kimya.
How will
Kwa nini?
said we should wait
Haya, kwa nini miungu inasema kwamba tuendelee kusubiri na tutasubiri mpaka lini?
until everyone is dead? Is that when they will The God should speak.
Ha?
Yeah.
Anasema miungu lazima iongee, tujue shida ni nini.
Something. We are tired.
Na tumechoka kusubiri, hakika tumechoka. Kaambia jamani, tulieni, tulieni wanangu, tulieni watu wangu.
Down, my chiefs. You see, there's no fight the gods because
Unajua nini? Hatuwezi kupambana na miungu kwa ajili ya swala kama hili.
we fight them
Hatuna sababu ya kupambana nao.
time again.
Kwa sababu gani? Inabidi tuendelee kusubiri muda.
Fọrọ m ofu.
Kule kwa Mama Lolo
Kuru nwa m ekufọrọ m ofu.
aliendelea kupika uchawi wake.
Nwa m ọkpụ
Haijulikani kwa nini anafanya hivyo, tutakuja kujua jinsi picha yetu inavyozidi kusonga mbele.
gị.
With all due respect, time is what we do not have anymore.
Anasema kama nitapoteza labda heshima kidogo, muda unazidi kwenda.
We continue. Yes. If
Hatuwezi kuendelea kusubiri hali hii iendelee kuwa hivi.
help from gods of other kingdom.
My prince, I support you.
Labda tukatafute Mungu wa nchi nyingine, kwa sababu inaonekana miungu yetu imekuwa haiko sawa.
Yeah.
Ambaye ni kweli my prince, tunakusupport, tunakupa na kusupport.
On this,
Tutakaa katika hali mpaka lini?
I can go alone to do the inquiry.
Anasema mimi nitakwenda mwenyewe kufanya haya ili tuweze kujua kwamba ni kwa nini hali inakuwa namna hii.
My prince,
Onubu, will you shut up your mouth?
Okolo,
Eh?
Kaamba Nugu, hivi unaweza kufunga mdomo wako?
Your words almost put trouble at Miridos.
Eh? We kila wakati umekuwa ukileta matatizo katika hali kama hii.
Why are you talking like a child?
Alafu kwa nini wewe unaongea kama mtoto?
Okolo, Ayakebe, Ifue, Ayakebe, Achọ.
Kaamba Lolo.
Okolo, don't try me. Don't try me. You are indirectly calling
Kaamba Okoro, usinijaribu. Hawa walishazinguana sana huko njiani. Sasa kwa nini mnakuwa hivyo?
Hey!
Sasa kumbe wakati wanabishana wanaonekana kule kwa mchawi.
He who dips his finger in a pot of burning coal expects nothing but a burnt
Okolo, Okolo, be careful, it's not insult.
Both of you, shut up.
Shut up!
Keep quiet and behave yourself before the king.
I know how to get you.
Onubu,
I'm sorry.
respect yourself.
I'm sorry.
Sorry, Your Majesty.
What is wrong with both of you? Huh? We have a pressing issue here that needs an urgent attention, and you are here arguing unnecessarily.
Is that why you call me? Call me a child?
Keep quiet when I'm talking. You don't talk.
I'm sorry, Onowu. I'm sorry, Onowu. Don't mind this boy.
My prince.
No.
Let us wait as Mmiri advised.
Anasema my prince, naomba tu, my king, naomba tusubiri. Tusubiri tuone itakuwaje.
If those who see them as powerless, you know that.
Wewe mwenyewe unajua milango yetu haiko wazi kiasi hicho.
Done.
Tuendelee kusubiri. Napenda kuwakanya. Mkiendelea kufanya hali ya namna hii itakuwa ni hatari.
Very, very.
Tusubiri tuone itakuwaje.
Thank you very much.
Kaambia asanteni sana watu wangu.
I have heard all of you.
Nimewasikiliza nyote.
You have spoken well.
Mmeongea vizuri.
But we will have to wait.
lakini Lazima tusubiri
as Mirudo advised.
Mpaka Mirudo kwa ajili ya ushauri wa Mirudo. Mama kacheka kule. Ushauri wa Mirudo sio aende kutafuta miungu mingine kwenye nchi nyingine, kwani ya kwao inaonekana haiwezi kuwasaidia. Mama akasema ni poa. Lolo. Wow. Haya. Lakini maisha yakasonga kama kawaida. Leo huku binti karudi. Yuko na watumishi wake.
Greetings, Father.
Kamsalimia babake. Ha.
Princess.
Princess.
You kept me worried.
Unatufanya sisi tuwe na wasiwasi.
Long.
Ulikuwa wapi? Umetumia muda mrefu sana.
I met a new friend today.
Anasema nimekutana na rafiki mpya siku ya leo.
It was so nice to me.
Tena amekuwa mtu mzuri sana kwangu.
Beautiful drum to lighten
Amenipigia ngoma nzuri zilizonifurahisha.
A friend.
Rafiki?
Yes, Father.
Kaambia ndio baba.
That played a drum. Sounds
Akupigia ngoma.
I don't know. Where is he from and who?
Ametoka wapi?
To know him.
Nataka kumjua.
Worry too much.
Kaambia una wasiwasi sana.
Get to meet him soon.
Atakuja kuona wewe muda sio mrefu.
Meeting with the elders and Mirudo. How did it go?
Vipi mkutano wa watu kuhusiana na Mirudo, nini kimeendelea? Anasema bado mambo hayako sawa.
The gods are silent.
Bado miungu iko kimya.
Silent.
Silence. Bado iko kimya. Kwa nini?
They are silent.
Anasema bado iko kimya. Bado miungu iko kimya. Haya. Ndio maana yake. Ndio. Wakati huo Obiegu bado alikuwa na agenda yake asiri ambayo bado tukuijua.
What could be the problem?
Shida ni nini?
She promised my sister Ogechi that she will come.
Alimwahidi dadangu Ogechi kwamba atakuja.
2 days now.
Leo ni siku ya pili sasa. Hajaja. Kuna shida gani?
She promised to come, but she never did.
Alisema atakuja lakini hajaja.
Something in me tells me that she has been in the house all the time I visited.
Anasema atakuwa yuko nyumbani kwa muda wote ambao mimi nimekuwa nikimuita.
Avoided me.
Na maana ananikwepa.
But why?
Lakini kwa nini?
What wrong did I do?
Kosa gani nilokuwa nimefanya?
Out of what we shared within a twinkle of
Pamoja na mambo yote tuliyashare pamoja.
No, it can be true.
Anasema haiwezekani, haiwezi kuwa kweli.
She will come around.
Atakuja tu. Najua muda sio mrefu atakuja. Akajipa matumaini kwamba atakuja.
I believe that.
Naamini hivyo. Haya. Sasa kule kwa mfalme. Mkeo alikuja.
Your Highness.
Your Highness.
You sent for me.
Umenituma mtu aje aniite. Kaambia ndio.
All is well.
Naona kila kitu iko sawa.
Okay.
Okay. Wow. Ibidi wapambe watoke, mtu na mkeo waweze kuongea.
My beautiful Lolo.
My beautiful Lolo.
The hearts Of the king.
Moyo wa mfalme.
I need you.
Your Highness.
Your Highness.
But
Amba hapana, usiongee kitu.
Needs you, and it is your duty to sing to his request. Hmm? My heart, the most beautiful. So, my queen.
Binti akakolea na ngoma za Obina. Nyimbo zake zilimfurahisha, ala mziki wake ukamfanya awe na amani. Wow. Akisikiliza tu anapata amani, anaburudika kweli. Ndio maana yake. Burudani kweli kweli. Haya. Leo basi kuna mtu alikuwa anakuja namna hii. Nani huyu?
Gods of our land, forgive me.
Mungu wa nchi yetu, naomba unisamee.
I don't want to die.
Sitaki kufa.
I am not safe.
Siko salama hapa.
What if I get pregnant? I might die at childbirth.
Hivi nikija kubeba ujauzito na mimi sitakuja kufa?
No.
No.
I can't take such risk.
Anasema siwezi kuriski maisha yangu kwa jambo kama hili.
Yes.
Maana mfalme alitaka azae naye.
To die yet.
Hapana, siko tayari kufa sasa hivi.
I need to take this so that I don't conceive.
Anasema itabidi nimeze dawa, lakini dawa yenyewe inanuka ili asipate ujauzito. Da, anaogopa kufa kwa sababu wanawake wawili washakufa baada tu ya kubeba ujauzito na kwenda kuzaa. Sasa yeye hataki kuja kufa. Alimeza ile dawa. Safi. Najua anakosea lakini afanyeje? Usiku kaingia.
Obiago.
Obiago.
My love.
My love.
What are you doing here all
Unafanya nini hapa peke yako?
Waiting for you, of course.
Kamba nakusubiri wewe, of course.
My love.
My love.
Why punish me this way?
Kwa nini unanikwepa? Kwa nini unaniadhibu namna hii?
What joy do you derive from making me?
Kitu gani nimekufanyia kibaya?
I have hungered and I have thirsted for your love that gladdens my heart.
Wewe unajua kabisa penzi lako linavyonitesa mimi. Ha?
If Nanyam, I am here to see you.
Ifunanya.
Biko.
Nimekuja kuona.
The truth is that I do not want to die.
Anasema ukweli ni kwamba sitaki kufa.
Who want to kill you?
Nani atakuua wewe?
Threatened you?
Ha?
Is anybody threatening you?
Kuna mtu amekuogopesha labda?
Tear that person apart. I will break that person into two.
Anasema huyo mtu anayekutishia nitamuua peke yangu.
Yeah, boy.
Ha?
This way.
Obiago, the same thing that killed Lolo
Anasema kile kilichokuwa kimemuua Lolo.
Something that killed the Igwe's wife at childbirth.
Anasema kile kilichoua wake za mfalme ndicho kitakachokuja kuniua na mimi. Kwa hiyo sitaki kuja kufa.
Why are you talking like this?
Kwa nini unaongea hivyo?
Things like Eh?
Eh? Eh?
Have you forgotten that Lolo Obidia is still very much alive and hearty?
Yes, she is. And it's only the gods that knows why they kept her alive up to this time.
Anasema wewe unajua ni Mungu pekee ndo anajua kwa nini yule mwanamke mpaka sasa hivi bado yuko hai. Sasa unataka na sisi tujiingize kwenye familia tuje kufa?
So you actually want to get married to me?
Kwa hiyo unataka kufunga ndoa na mimi?
Getting married to me?
Haya.
Get pregnant and bear.
Kwa hiyo nikishaolewa na wewe basi nikishabeba ujauzito nikafe?
Stop saying.
Kaambia acha kuongea hivyo bwana. Acha kuongea vitu vya namna hiyo.
You will not die.
Huwezi kufa. Na kuambia huwezi kufa.
Telling you.
Obiago, I am begging you in the name of our gods. I do not want to die. Go out there and look for another maiden.
I don't want another maiden. No, I don't want another maiden. Listen to me. You will not die. And I will love you forever.
Anasema huwezi kufa na nakuhakikishia hivyo. Sasa kule kwa bibie.
Woman, please just let me tell you one more thing before I go.
Akaambia naomba nikwambie kitu kimoja kabla sijaondoka. Anamuona jinsi jamaa anavyohangaika. Au mama ni mchawi. Ni hatari. Mwanamke ameishia na anampenda kweli kweli. Haya. Wow. Wakati huo binti mapenzi yameshamkolea kweli kweli.
I still do not understand you, Oka.
What I am saying is that if the Igwe dies now, will Obiago succeed him? Or will you be the one to
Unajua kama mfalme akifa sasa, Obiagu ndo atakayeshika nafasi yake.
You will rule well.
Na nafikiri mtu atatuongoza vizuri.
I can't believe you.
Akaambia siamini kwamba unaweza kuongea ujinga wa namna hiyo.
Oka.
Oka.
Ask you.
Hebu nikuulize.
Are you wishing our king dead? Or what?
Kwa hiyo unataka mfalme wetu afe au?
Huh?
I am wishing him dead.
Huh? Akaambia sio kwamba nataka afe.
Central is cap.
Ila ni ukweli kwamba atakapokufa mfalme, nani atakayeshika nafasi yake? Kwa sababu hana mtoto wa kiume.
Up one morning and hear that Igwe Obitiruzo one of Umualaeze.
Anasema kama huyu atashindwa kuendesha nchi kwa namna inavyotakiwa, kaambia hapana, haiwezekani.
Died what? Mbano. It's not possible.
What is wrong with you, no? You better grow up and begin to prepare yourself before it's too late. Don't come and get lost when you finally hear the news. I have spoken the truth. I am leaving.
Anasema nenda kafanya hivyo kabla hujachelewa. Mimi naondoka zangu. Utajua mwenyewe, lazima ufungue macho yako. Haya. Mambo ndo kama hivyo. Watu wanaogopa familia ya kifalme. Leo Obiagu
I'm telling you my mind.
Anasema nataka nikwambie akili yangu.
Us get a new wife for the king that will bear him an heir to the throne.
Yeah. Obiago.
Obiagu.
What did you just say?
Umesemaje eti?
Chelukwa, that we should get the Igwe, our brother, another wife.
Unataka kumpa tena Igwe mfalme kaka yetu mke mwingine? Hivyo akili zako ni nzuri.
At this point you should be talking about how to solve the problem.
Yaani kwa pointi watu tunajaribu kutafuta namna kumaliza tatizo, wewe unataka eti tumpe mke mwingine? Eh?
Ogene.
Ogene. Anasema hilo ni wazo langu.
Start from somewhere. We'll be taking care of the problem in the
Hey, Our princess.
Hey, Mara. Our princess.
Anyanwụ ụtụtụ.
Vipi mtoto wetu? Eh? Umependeza kweli. Shangazi yake huyo.
Alama.
Alama. Ah, mtoto uko vizuri kweli. Binti uko sexy, katokea chicha kweli kweli. Wow.
All hail the princess of Umwezaleze.
Huyu ndio princess of Umwezaleze. Umwezaleze Kingdom.
Wait,
Haya, hebu subiri.
Where are you coming from without your mates?
Umetoka wapi bila walinzi wako, watumishi wako?
Oh. I took a walk around the kingdom.
Kaambia unajua nimekuwa nikizunguka zunguka peke yangu huko.
Without
Pata bila kuwa na mtu wa kusindikiza.
Not a maid, not a guard.
Hakuna mlinzi, hakuna wasichana wa kukulinda.
No longer a child.
Anasema mimi sio mtoto tena.
Girl.
Najua mema na mabaya, na najua kujilinda mwenyewe.
We need you each time you're going out.
Akaambia tunakuhitaji wewe ukitoka nje, uwe na watu wa kusindikiza. Sasa unavyoenda peke yako ndio inakuwaje?
I will have.
Hapana.
Only thing,
Chochote kitakachokupata ili ni tatizo.
don't let your father hear that you want.
Angalia tena babako asije akasikia kwamba wewe unatoka bila taarifa.
Okay.
Okay.
I promise to always go out with either mates or
Anasema okay.
That's good.
Nitafanya hivi na waahidi sitatoka bila watumishi.
Eze.
Hapa ndo maana yake, hamna tabu.
The princess of Umwezaleze. Aneze.
Oh, more.
Adania. How? Biko, we can't afford this risk anymore. Don't go out all alone anymore. Biko.
Sasa kwa hali kama hii, naomba usije ukatoka nje peke yako.
That Obiagu here was suggesting to me that we should allow your father take another wife.
Tena hapa Obiagu anataka kumshauri babako aoe mke mwingine. Eti?
Is it the best suggestion?
Ina maana ni wazo baya. Anaambia aoe tena mke mwingine wakati kila mwanamke anayeolewa anakufa.
On ground.
Eh?
How can you think of? Okay, you want a new wife to come in here.
Kwa hiyo unataka mke mpya aje hapa alafu wewe unafikiri watu watasemaje?
Think people will say.
Adeze.
Adeze.
Somadi na bafa. Ikadisoge. Eh?
Eh?
Ah, na mo nwa na mi.
Kaambia ni lazima apate mke mwingine ili apate mtoto wa kiume. Haya ni mambo tu ya kupita.
My brother has to take another wife.
Anasema lazima kakangu apate mke mwingine.
Anyway, I don't blame you women.
Wala siwakasiriki nyinyi wanawake kwa sababu hii ni akili yenu ya kike.
You do not understand.
Lakini mimi hamwezi kuelewa nachowaza.
That does not.
Kaambia hapana, haiwezekani jambo la namna hii.
We should bring a new wife into
Kama taleta mke mwingine hapa, unadhani itakuwaje?
Villagers will laugh at us.
Watu kwanza kijijini hapo watu watatucheka.
Oh.
Watatuona hatuna akili. Watatucheka.
Is that the way you're seeing it?
Kwa hiyo ndicho unachoona wewe, sio?
She's not saying another woman will.
Anasema hapana, haiwezekani kaleta mwanamke mwingine. Hiyo ni kitu kisichowezekana kabisa.
My point would
Anasema angalieni pointi yangu, nataka kakaangu alete mke mwingine.
Yes.
Hayo ndio nataka.
As you can see, she's just
Akaambia okay, kama unaona hivyo ni sawa. Shauri yako, twenzetu my princess.
here.
Twenzetu. Kwa hiyo ndio mnafanyaje? Ndio hivyo, inabidi aondoke, manake wazo analotoa Obiagu sio wazo la maana. Eti mfalme aoe tena mke mwingine kwa shida inayotokea kila mwanamke anayekwenda kuolewa na kuzaa anapoteza maisha, na kuna uchawi bado huko hapa kama tunavyoona. Nini kinakwenda kutokea katika sehemu ya 4 ya ngoma hii hapa anaita Water of Peace. Kutoka wakali kwanza sambamba kabisa na kata kwa wazee wa underground, tunazidi kuwaka moto kama kawaida.
I am scared.
You know where you are?
This is Nollywood Pictures TV.